Vizuri Eh?
Nakuelewa.
Nani aliyekuja huyu? Huyu nani huyu alikuja katika muda huu? Amina. Amina ndo kaja katika muda wa Zuhurati. Yaani hapa tunamwangalia mtu bila kupiga sheri, yani bila kuchora ile kuzalisha umaati nini, kwa sababu ushakuwa mwalimu. Hakuna tena kukaa chini na madaftari na makaratasi ukaanza kuzalisha, kutafuta mani huku, kutafuta this, kutafuta jawabu, kwa sababu unajua wewe ni mwalimu, ukipanga ukosei. Nikikataa hivi nitabadilisha hivi, kikataa hivi nitabadilisha. Lakini huu mstari wa chini huwa upo tu, haupotei hata kama ukipata swidi kungapi. Huu mstari wa chini lazima utakuwa hivi hivi tu. Huu ni mstari wa chini katika kioo. Sasa Amina kaja katika wakati wa Zuhura huyu, si ndio? Amekuja katika wakati wa Zuhura. Amina nyota yake ni ya punda. Tunaelewana sijui vizuri? Amina nyota yake ni nini? Ni punda. Punda ni nani? Ni 1 1 2 1. Ni jaudala, moto. Lakini kasafiria nyota ya nini? Ya udongo. Zuhura si nyota ya udongo? Kasafiria nyota ya udongo kuja nyumbani kwako huyu mtu. Kwa nini asafirie nyota ya udongo? Ukiangalia kiburuji, nyota ya punda, nyumba ya pili yake, mali zake ni nani? Ni Zuhura. Kwa hiyo huyu Jaudala kasafiria nyota ya Zuhura kuja nyumbani kwako, kwamba hii nyota ya Zuhura ni nyota ya nini? Hii nyota ya Zuhura tu yenyewe inatafsirika nini? Nyota ya Zuhura inatafsirika msaada. Kwa hiyo huyu bwana Amina kuja katika muda wa Zuhura, maana yake kasafiria nyota ya nini? Ya msaada. Kataka msaada huyo, kaja kufata msaada huyo. Kwanza ni nyota yake ya mali na mahudami wake na riziki zake na afya zake, namba mbili. Lakini pia huyu Amina kasafiria nyota ya msaada. Sasa ukishaanza kuichora hii, unaanza kuichukua Zuhura hii, unaanza kuichora mji wa kwanza, alafu unamtafuta Amina, yuko wapi? Yuko wapi Amina? Kwa nini aje na nyota ya Zuhura? Amina yuko wapi sasa hivi? Yuko hapo unamuona, lakini wewe unamuona Amina. Lakini je, yule Amina mwenyewe tunamzungumzia ambaye ni hudami wake, ndio tunaozungumzia hivyo. Mtu akifungwa hudami maana yake kaharibiwa maisha yake. Yaani hudami akifungwa yule malaika wake ambaye ni muongoza. Sisi watu wa Tanga tunaita kizalia. Kizalia. Hawa watu wa Dar es Salaam wanaita kanili nafsi, jini wa nafsi, jini nafsi. Yule ndio nyota. Sasa tunamtafuta yule Amina, kizalia chake yuko wapi? Kwa nini asafiri na nyota Baitul Mali? Kwa nini asafiri na udongo? Kwa nini asingekuja tu katika wakati wa Jodala? Si unanielewa vizuri? Na asilimia nyingi, wagonjwa wengi, wateja wengi watakuja nyumbani kwako sio kwa nyota yake. Ni watu wachache sana mtu anayekuja na nyota yake. Mkimuona hivyo huyo mtu huyo yuko vizuri kweli kweli. Yaani mtu ana nyota ya punda alafu katika kaja kwa wakati wa Jodala, huyo mtu yuko vizuri. Ila isipokuwa tutaiangalia nyota ile imekaa vipi, iko wapi. Kwa hiyo huyu Amina kaja na nyota ya nani?
Ya Zuhura.
Ya Zuhura. Tumtafute mwenyewe Amina ndani ya hii mstari huyu. Hizi namba ndo zitatujulisha Amina yuko wapi. Kwa hiyo tunamwangalia 11, 12, 13, 14, 15, 16, 1, 2, 3, 4, 5. Jaudala hii hapa tumeipata, ipo katika mji wa ngapi?
Wa 11.
11. Kwa hiyo Amina kakaa katika mji wa ngapi?
11.
Ah, kumbe huyu jini wake, kizalia wake, nyota yake ipo kwenye mji wa 11. Mji wa 11 anakaa nani?
Ndio 11.
Anakaa huyu huyu Zuhura.
Anakaa Zuhura.
Huyu huyu Zuhura ndo anakaa mji wa 11. Huyu huyu Zuhura. Kwa hiyo huu muda aliyekuja huyu Amina, muda wa Zuhura, kuna watu hawa wawili, yupo Zuhura alafu yuko na Amina naye kajificha humo humo. Yaani yule jini wake yule Amina yule yuko mule mule kwenye ile nyota ya Zuhura, ila kaja na hiyo nyota anataka nini?
Msaada.
Kwa nini anataka msaada? Tusibahatishe. Kwa nini anataka msaada? Kwa sababu anataka msaada. Hiyo nyota aliyekuja nao ni nyota ya msaada. Zuhura ni nyota ya msaada. Usibahatishe. Usimwambie mgonjwa kwa kubahatisha umepata msaada. Ah, mwambie kweli bila kumwogopa, umepata msaada wewe. Msaada wa nini? Hiyo ni msaada wa mali. Hiyo Zuhura hiyo ni msaada wa mali. Zuhura hiyo ni msaada wa matarajio. Matarajio yake anataka mali, anataka matarajio, anataka msaada. Alafu pia huyo mtu ukimtibia atakuwa rafiki yako. Kwa sababu gani atakuwa rafiki yako? Kwa sababu hiyo nyota ya Zuhura yenyewe ni nyota ya kirafiki. Hii nyota ya Zuhura ni nyota ya kirafiki. Si tunaelewana sio vizuri? Hatujachora umaati. Hapa tuzungumzie umaati. Tunazungumzia ukiwa na elimu ya shikeri unatumia vidole tu.
Una mpango wa kuchukua karatasi wala peni ukajichafua chafua ukapoteza wakati wa kumwangalia mtu. Ukiwa na elimu alama al-insanu ma lam yalamu, elimu hii unatumia vidole, unahesabu tu vidole vyako hivi 2 3 4 5 6 7, unajua huyu kaja kwa wakati wa Zuhura, kwa hiyo unahesabu 11 12 13 14 15 16, unamtafuta nani? Jaudala ambaye ndo Amina, yuko wapi? Sasa tushampata Jaudala, yupo katika mji wa 11. Sawa? Kwa nini sasa ndo tunajiuliza swali sasa? Kwa nini huyu bwana akae katika mji wa 11 wakati huu mji sio? Huu ni mji wa mali tu, mahudami wake, riski zake, sio mji wake huyu. Huu mji wake ni mji wa tano. Huyu Jaudala anakaga mji wa hapa tano. Eh bwana, kama unielewi nitakupiga bunge la kofi. Unanielewa?
Nakuelewa.
Huyu Zuhura anakaa mji wa tano. Nani anakaa mji wa tano?
Zuhura.
Kweli ni Zuhura au Jaudala?
Ah, Jaudala ndo mji wa tano.
Nitakutia kofi wewe. Kwa hiyo Jaudala anakaa mji wa tano. Lakini tunamkuta yuko katika mji wa 11. Kwa hiyo tunamwangalia huyu Amina nyumbani kwake ni mji wa tano. Vipi leo kaja kukaa katika mji wa 11? Kwa hiyo sasa ili tujue Amina kitu gani kimemsibu, lazima tuangalie mji wa ngapi?
Tuangalie mji wa 11.
Lazima tuangalie mji wa tano bwana. Si Amina huyu, huyu si Amina. Kafata nini hapa? Kwa nini aje? Yaani tunajiuliza sisi waganga sasa. Waganga wakuu wa Dar es Salaam tunajiuliza kwa nini Amina aje hapa? Lazima tuangalie mji aliyotoka Amina ambao ni mji wa tano. Lazima tuangalie mji aliyotoka Amina. Tukiangalia mji wa tano aliyotoka Amina tunakuta nani?
Hapa tunamkuta
Nani huyu?
Tunakuta Jitimai.
Jitimai, eh? Utwaridi huyo ndo kakaa mji wa tano. Kwa sababu ukihesabu 11, 12, 1, 2, 3 unakuta mji huu. 11, 12, 13, 14, 15 unakuta mji huu. Eh? Kwa Amina Jaudala sana kama mji wa tano, lakini imekaa Jitimai. Kwanza ushajua Amina yuko mji wa 11. La pili ushajua Amina nyumbani kwake limekaa Jitimai. Nini mama ana Jitimai?
Mkusanyiko.
Sema tena.
Mkusanyiko.
Mkusanyiko, eh? Haijalishi mkusanyiko wa majini, haijalishi mkusanyiko wa malaika, haijalishi mkusanyiko wa wanga na wachawi. Sisi tunaelewana? Lakini kwa Amina nyumbani kwake kumekaa mkusanyiko. Sasa ili wewe upate kujua kwamba Amina nyumbani kwake kumekaa mkusanyiko, mkusanyiko wa nini? Huo mkusanyiko uliokuwa kwa Amina ni mzuri mbaya? Kwanza ni mkusanyiko wa nini? Jambo la kwanza. Alafu la pili ujue na huo mkusanyiko ni mzuri au ni mbaya. Kama ulikuwa ni mzuri, kwa nini Amina atoke aje huko? Aje katika 11? Kama huo mkusanyiko ni mzuri, kwa nini Amina atoke aje katika mji wa 11? Kwa nini? Jambo la kwanza tunaanza kuangalia mkusanyiko kwanza. Umefata nini? Jambo la kwanza tunaanza kuangalia huo mkusanyiko kwa Amina nyumbani kwake umefata nini? Unanielewa?
Ndio.
Kwa hiyo tunaangalia hapo mkusanyiko 15, 1, 2, tunahesabu eh? Mkusanyiko unatoka hapa katika mji wa 15. Kwa hiyo tunahesabu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Umefuata namba 7 eh? Yaani hapo ndo jambo la kwanza. Umefuata nini? Unahesabu namba. Umefuata nini huu mkusanyiko? Umefuata namba 7. Namba 7 Amina ni namba gani kwake? Yaani namba 7 Amina kwake ni nini? Namba 7 Amina kwake ni nini?
Namba 7.
Kwenye nyota ya punda, Amina namba 7 kwake ni nini? Aka, we, hamna kuchukua kitabu. Namba 7 kwa Amina ni nini? Unahesabu 1, 2, Jaudala si ndo namba 1, punda si ndo namba 1, saba yake si mke. Wewe si nimekufundisha 7 kwamba ni mwanamke au hujui? 7 ya Amina ni nini? Soma sio mke. Na mke yuko namba ngapi?
Tuko namba 7.
Sasa mbona unataka kunyanyuka unaenda? Huo mkusanyiko umefata ndoa. Ndio maana ukamkuta Zuhura kaja hao mapenzi tu. Wallahi huyo mwanamke kafata mapenzi. Si unanielewa vizuri? Kwamba huo mkusanyiko umefata ndoa au umefata mahaba au umefata mawasiliano ya mapenzi kwa nani? Kwa Amina. Penzi la Amina limekufa. Limekufa kwa sababu ya nani? Ya Jitimai. Kuna mkusanyiko wa watu, kuna fitina za watu katika ndoa ya Amina, kwenye mapenzi ya Amina. Lakini sio mapenzi tu, mpaka makusudio. Namba 7 nilikwambia ni makusudio, mpaka makusudio ya Amina hapa katika namba 7.
Namba 7 ya Amina kinyota kiburuji, lakini hii ni shikeri tu, ni kioo. Amina kwa maana hili baraza hapa lilipo limefata namba 7. Namba 7 ya Amina ni nyota ya nini? Ya mahaba, mapenzi, makusudio, mawasiliano, utafutaji. Kwa hiyo katika maisha yake ya Amina, katika njia ya utafutaji, njia ya mahaba, njia ya makusudio, njia ya mawasiliano, kuwasiliana na viumbe wake, kuna mkusanyiko wa nini? Wa jitimai. Tunaelewana sasa? Sasa ndo unauangalia huo mkusanyiko wa jitimai. Kwanza tushaujua umefata kuharibu makusudio, umefata kuharibu mahaba, umefata kuharibu ndoa, umefata kuharibu mapenzi, mawasiliano kwa Amina. Sasa tunataka tuujue sasa huo mkusanyiko wa jitimai, umeleta nini? Unajitafsiri nini hapo ulipokaa? Kwa hiyo tunachukua nyota hii. Unaiona hii nyota? Nani huyu?
Huyu jitimai.
Jitimai, Na mwenyewe anakaa hapa ni nani?
Hapa anakaa Amina.
Amina, Amina nyota ya nini? Tunachukua Jaudala sasa. Jaudala na nani? Na jitimai, hawa wawili. Tunazalisha, tunapata nini? 1 2 1 1.
Moja, mbili.
Tunapata nyota hii hapa. Unaelewa sio vizuri? Tunapata nyota nini? Ya Nakialhadi. Sio tunaelewana? Sijui tunaelewana?
Nakuelewa.
Tunapata nyota ya nini?
Nakilhadi.
Kwa Amina hapa, ili baraza la makusudio linajitafsiri, kwanza limefuata makusudio, alafu lengo la madhumuni ni nini? Tunazalisha na ya chini yake ambaye ni Jaudala mwenyewe Amina, tunapata nyota na Kialhadi. Na Kialhadi imekamjua ngapi?
Wa sita.
Maana yake kwamba Amina nyumbani kwake kumefungika. Namba 6 nilikwambia ni nini?
Kifungo.
Kuna kifungo, kuna maradhi. Si unaelewana? Tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri?
Nakuelewa.
Umenielewa? Kwamba na jitimai imefata mawasiliano ya ndoa na makusudio ya Amina na ikafunga. Ikafunga nini? Na kialhadi. Na kialhadi kwa Amina ni kitu gani? Ndo ile ile mahaba nimekwambia, mapenzi. Au hujui kama ya saba yake ni mahaba? Tuhesabu wote.
Najua.
Tuhesabu ili na huyu apate kusikia. Tuhesabu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Namba 7 nyota nini kama sawa mizani? Kutoka nyota ya punda ya saba yake ni mizani. Kwa maana Amina, ndio maana akakwambia Amina akafunguka nini?
Kafungiwa na ndoa.
Atoki ukimwambia umefungwa wewe mapenzi, umefungwa makusudio, umefungwa mahaba, uolewi, mume umwelewi, mambo ni ovyo, tafarani, kuna fitina. Kuna fitina ya ndugu na majirani imeingia. Akataa ing'o. Sasa ukimwona akikubali tayari, mwambie tiba ipo. Tiba ipo ya kuweza kumfungua Amina na kumsaidia Amina. Unamsaidiaje? Uitafute nyota ya nani sasa? Ya nani huyu? Ya Amina. Katika siku gani? Ya Jumanne. Uitafute siku ya Jumanne, umwambie Amina nyonyo nenda. Ukienda siku ya Jumanne njoo. Lakini ufike hapa saa 11:30, kazi yako itafanyika saa 12:30 mpaka saa 1:30. Kwa sababu gani? Kwa sababu siku ya Jumanne ndiyo nyota ya Amina inaingia. Ndo kaharibiwa hapo huyo Amina, ndo kuna jitimai katika nyota yake hiyo. Kwa hiyo ndani ya saa hiyo tunataka tuivunje jitimai. Tunaivunjaje? Nitakuja kukuelekeza darasa lingine. Kwanza uanze kuelewa hapa jinsi ya kumtafuta mtu. Hivi ndivyo anavyotafutwa mtu. Hivi ndivyo anavyoangaliwa mtu, matatizo yake, shida zake, akataa ing'o. Salamu alaykum.